Sekta ya mawasiliano ni kubwa sana. Tukianza kuongea hapo unaweza ukaniachia wiki nzima tukaongea na bado tusimalize.
Tunaweza tukaongea tumalize.
Ya, na kutokana na umuhimu wake pia.
Yeah.
Lakini mimi niseme tu watumiaji wa huduma za mawasiliano popote nchini Tanzania, either iwe Arusha au popote pale, tujitahidi sana kuhakikisha tunatumia huduma za mawasiliano kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo tumejiwekea. Na matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano hasa kwa vijana. Ukijaribu kuangalia kwa kiasi kikubwa, hata wanaolalamika bado vijana wengi, ukijaribu kufuatilia pia matumizi yake kwenye kujiletea maendeleo, na ukiangalia matumizi katika mazingira ambayo pia hayakuwa ya msingi sana, unaweza ukakuta upande mmoja umezidi kwenye matumizi sahihi. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya matumizi yasiyokuwa sahihi, na kuna vitu vingi vimejitokeza: wizi, kutuma picha za hovyo, kutuma video za hovyo, vitu kama hivyo. Sasa hivi kipindi cha nyuma tulikuwa na kampeni fulani inasema ukipokea ujumbe huu, ukipata picha hii delete. Sasa bahati mbaya sasa vijana, kuna message na film nafahamu kwenye magrupu huwa zinatembea sana. Vijana wanaita connection. Vijana ikipatikana tu mmoja, mwingine anaweza connection iko wapi, iko wapi, ili watu waweze kuiona. Lakini sasa ile ikitokea ikaleta changamoto kidogo, atakaye kuja kuhusika ni wewe ambaye umeianzisha, ni wewe ambaye umeisambaza. Usije ukasema mimi nilipokea tu nikatuma. No, kushiriki kwako kwenye kutuma kutoka kwa mtu mmoja au kutoka kwenye kundi moja kwenda kwa mwingine, tayari inakuwa umetenda nini? Umetenda kosa. Kwa hiyo cha msingi mimi ni washauri tutumie vizuri sekta ya mawasiliano katika kujiongezea kipato, lakini pia kubadilisha maisha yetu. Na mwisho kabisa ni waombe watumiaji huduma za mawasiliano, tujitahidi kuhakikisha tunalinda miundombinu ya mawasiliano. Iko miundombinu mingi ya mawasiliano ambayo serikali imewekeza fedha nyingi kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, lakini pia hata kupitia miradi mbalimbali ya mawasiliano ambayo serikali inaweka. Nguvu hii tunatakiwa sisi kama watumiaji na wanufaikaji tuhakikishe tunailinda. Serikali imetoka hivi juzi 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 hapa kuweka anwani za makazi, zimewekwa kwenye mitaa mingi sana. Kuna baadhi ya mitaa utafika utakuta watu vyuma wamevivunja. Wengine wanachukua wanaenda kubadilisha, wanafanya vyuma chakavu. Lakini hii ni miundombinu ambayo imewekwa, ilipaswa kutusaidia na kurahisisha maisha yetu na kuhakikisha kwamba hii miundombinu ambayo imewekwa inaturahisishia kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuhakikisha kwamba kila mtu anapiga hatua, kwa maana ya kutoka hatua ya chini kwenda ya juu kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe sana watumia huduma za mawasiliano, tulinde miundombinu ya mawasiliano, tuitumie miundombinu ya mawasiliano hii, lakini pia sekta nzima ya mawasiliano na mabadiliko yake yaliyoko tuitumie katika njia chanya ambayo kila mmoja atanufaika, na mwisho wa siku itakusaidia kwenye pato lako wewe, lakini pia kwenye maisha ya familia na hatimaye.